Naam, nao muungano wa Kenya Kwanza uliendeleza kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya na Bonde la Ufa katika kaunti za Narok na Kiambu.
Na kinara wa mrengo huo William Ruto akiahidi kupunguza gharama ya maisha na kuinua uchumi wa nchi kupitia mfumo wa bottom up.
Na kama anavyotuarifu Seth Olale ni kwamba Moses Kuria na William Kabogo walisusia mkutano huo wa Kiambu.
Naibu Rais William Ruto alirejea katika kaunti ya Kiambu kuwarai wakazi kupigia kura muungano wake wa Kenya Kwanza, akisisitiza kwamba muungano huo utatatua masuala ya uchumi kupitia mfumo wa bottom up.
Anapigana na hawa. Mnajua gavana wa Machakos anaitwa nani? Tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta kwa mambo ya Big Four, na tukasema tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo, na ndio mliona agriculture na food security katika mpango ya Big Four.
Aidha, walisema wana uhakika kuwa watashinda uchaguzi huo kwa sababu wanaangazia sana mbinu za kumuinua mwananchi wa kawaida.
Mimi nikiwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki nilipunguza bei ya mbolea kutoka 5,000 mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli?
Sasa imegonga 160 na wanaendelea kuongeza. Ukipandisha mafuta unapandisha bei ya kila kitu.
Ikiwa shilingi ya Kenya inazidi kuzoroteka kwa sarufi za ng'ambo, maisha itakuwa magumu kwetu.
Tumekubaliana na hawa ya kwamba hao polisi hapana maadui ya raia. Hata hao polisi wameumia vile hawa raia wameumia. Tangu Mwai Kibaki aende hawajapata nyongeza ya mshahara, hawajapata marupurupu, lakini gharama ya maisha imekuwa ikipanda kila siku.
Hata hivyo, wagombea ugavana Moses Kuria wa chama cha Kazi na William Kabogo wa chama cha Tujibebe walisusia mkutano huo kufuatia mzozo baina yao na mgombea mwenza wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi aliyegusia swala hilo. Badala yake, waliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Kiambu kwamba watatekeleza miradi mbalimbali ili kuinua hali ya maisha katika eneo hilo.
Mnajifanya saa hizi ati mnapenda Uhuru Kenyatta. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura. Nyinyi mlimpinga, nyinyi mlimuanzishia kesi, mlikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta.
Awali, viongozi hao walihudhuria mkutano katika kaunti ya Narok ambapo masuala ya uchumi na gharama ya maisha yalizungumziwa. Kurejea kwa mrengo wa Kenya Kwanza katika eneo la Mlima Kenya ni kuhakikisha kwamba wafuasi wao wanasalia kidete, huku zikiwa zimesalia takriban siku 50 kabla ya uchaguzi mkuu. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.